Mara baada ya kutoka kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika na kikosi cha Young Africans wakiwa ugenini pale nchini Malawi wakipoteza kwa bao 1-0. Sasa hapa nchini Tanzania tuko na shabiki wa kikosi cha Young Africans, ataanza kujitambulisha jina lake nani, lakini pia ameyapokeaje matokeo haya na matumaini yako vipi kuelekea katika mchezo wa marudiano ambao utakachezwa hapa nchini Tanzania. Mambo vipi?
Safi.
Unakufahamu kwa jina gani?
Fatma.
Umeshuhudia mchezo?
Yeah.
Mmepoteza kwa bao 1-0. Pengine tatizo lilikuwa nini hasa ambalo lilipelekea siku hii ya leo mkashindwa kufanya vizuri na kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Silver Strikers ya pale nchini Malawi?
Kwa tatizo sijajua. Lakini tulipoteza ubingwa, yani inaniuma sana. Na siwezi kuelezea sana maana naipenda Yanga, yani niseme naipenda sana Yanga, tuseme hiyo.
Katika mchezo wa marudiano ambao utakaochezwa hapa nchini Tanzania dhidi ya Silver Strikers, matumaini yako vipi? Unaamini kwamba mnaweza mkapindua meza na mkafanikiwa kupata ushindi na kuelekea katika hatua ya makundi?
Kupindua tunaweza. Na makundi lazima tuende. Na yani tunaweza kupindua meza tu. Hivyo vyote yani.
Kumezuka maneno kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga wakizungumza kwamba kocha Romain Folz hafiti katika kikosi cha Young Africans na wakiona moja kwa moja aondoke aje kocha mwingine. Hiki ambacho kimeonyeshwa leo na kikosi cha Yanga, lawama zako unazipeleka kwa nani? Kwa kocha Romain Folz au kwa wachezaji?
Kwa lawama anapeleka kwa wachezaji.
Sio kocha.
Kocha ana makosa. Maana kocha yeye anafundisha ili waweke kichwani afu wafanyie kazi uwanjani. Naona yani wachezaji hawapo serious kabisa na kazi yao. Yeah.
Wewe kama shabiki wa Yanga, pengine kama wachezaji wanakusikia muda huu, unataka kuambia nini hasa kutokana na hiki ambacho kimetokea leo hii?
Yani kwa wachezaji waongeze tu juhudi ili tuweze kupindua hiyo meza. Wasipoongeza juhudi, wasimlalamikie kocha tu. Wao wenyewe ndio hawawezi yani wao wenyewe ndio wanafeli katika michezo yao.
Kumbe kocha uko vizuri.
Mimi naona kocha uko vizuri. Wachezaji tu wanatakiwa washike ili tutoboe au tupindue meza. Yeah.
Na una lipi la kuambia mashabiki ambao moja kwa moja wanazungumza kwamba wachezaji wao ndio wanaamini wanaweza kupambana, lakini mbinu za kocha ndio wanaona ni mbovu? Wewe unasema kocha yupo vizuri, ila shida ni wachezaji.
Yani tukisema kocha wanataka wambadilishe kocha. Hapana, kocha ni mzuri, yani kwa mimi ninavyoona, sasa sijajua kwa wenzangu. Lakini wachezaji ndio hawashiki wanachofundishwa. Yani kama wapo shule hawazingatii masomo, wanazingatia vitu vyao vingine.
Katika mchezo wa marudiano, wewe ni shabiki wa Yanga na uko hapa jijini Dar es Salaam, utakwenda kushuhudia mchezo huo, pengine kwenda kuipa support timu yako ili kupata matokeo ushindi?
Kuipa support nitaenda ili wapate ushindi. Yeah.
Na unaamini mtashinda?
Naamini tutashinda 100%.
Ikiwa matokeo tofauti na hiko ambacho unakiamini?
Sijui itakuwaje. Lakini naamini tutashinda, Mungu yupo. Mungu yupo, tutashinda.
Yeah. Mbinu za kocha Romain Folz unaziamini moja kwa moja 100% kwamba ni kocha anajua mpira na kocha wa makombe?
Mimi namwamini huyo kocha, sasa sijajua wengine. Lakini mimi namwamini huyo kocha. Wachezaji tu ndio hawashiki. Yaani kama wanavyofundishwa. Lakini kocha yupo vizuri.
Shukrani sana shabiki wa Young Africans Fatuma. Tumezungumza namna ambavyo unakiona kikosi chako cha Young Africans licha ya kupoteza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Silver Strikers pale ugenini nchini Malawi, lakini umesema kwamba mchezo wa marudiano mtafanya vizuri. Shukrani sana.
Haya, asante na nyie.
Shukrani sana. Huyu ni shabiki wa Yanga Fatuma akizungumza kuhusiana na performance ya klabu yake ambayo imeonyeshwa leo hii, na sisi Kasaco Media tunasema namna ambavyo kukusogezea taarifa mbalimbali zaidi. So usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa za haraka zaidi za kimichezo, burudani, siasa na mambo mbalimbali ya kielimu. Shukrani sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.